Tangu ulimwengu wa Bongo Flava umeumbwa, hii ndio kolabo bora, haijawahi kutokea.
Sema hiyo.
Ukiona wimbo watu wanasubiri, wanasubiri mwaka wa kwanza, wanasubiri mwaka wa pili, wanasubiri mwaka wa tatu, wanasubiri mwaka wa nne, ogopa. Sasa we unafikiri hao watu wanaosubiri miaka 4 watasubiri kwa wasanii wasiokuwa na kitu?
Hapana.
Sasa Sensema imekuwa ni talk of the town. Sensema ni talk of the town. Maana kuna wengine wameona ndo mseleleko na wenyewe wanataka wapitie kiki humo humo kwenye Sensema.
Kwani kuna watu wanatafuta kiki hapo?
Wengi. Ndugu yenu Baddest anatafuta kiki kwenye Sensema. Oh, wimbo wangu hivi, unajua mtu mwenye wimbo wewe? Na nasisitiza, kama kuna msanii anajipenda na anapenda mziki wake, tafadhalini katika nyakati hizi ambazo Sensema imetawala, msitoe nyimbo zenu. Kwanza sio vinyimbo, vinyimbo vyenu, vijinyimbo, msitoe vijinyimbo vyenu, wekeni huko kabatini, subirini kwanza zama za Sensema, Konde Boy na Rayvanny wamalize nyakati zao ndio mweke. Jamani, zingatia diklopa hata kwenye mfuko wa shati hapa. Diklopa tembeni nazo na maji ya kunywa. Tembea na diklopa popote pale ulipo, kichwa kitakuuma. We DJ, ongeza sauti ya redio. Sensema malembe mama, sensema. Hii hatari baba.
Lakini Big ameona hii ngoma.
Nani?
Big.
Kama kuna msanii anataka wimbo wake uishie Ubungo tu hapo, toa wimbo wako.
Kama kuna msanii?
Kama kuna msanii anataka wimbo wake uishie Ubungo tu hapo, toa wimbo wako.
Huo ni uongo.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Yes. Bwana mtazamaji wa PTVTanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Bwana, leo ndo siku ambayo ile ahadi ambayo aliahidi Rayvanny na Harmonize kwamba wataachia dude lao, au sio? Goma ambalo sasa hivi linakwenda kwa kasi kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ndani ya masaa 13 goma lina 500,000. Lakini bwana, mambo yakawa ni mengi kweli kweli mtandaoni kwamba vijana wamekopi nyimbo, wameiba nyimbo nini na nini. Lakini pia nikaona ili mambo yaende sawa na uchambuzi makini na fakti ambazo zimenyoka, nije kwako Mr. Pimbi uzungumze. Nadhani wadau, mashabiki walikuwa wanasubiri mawe yako. Mzee wa kubomoa mwenyewe, mzee wa kuweka mambo wazi, lakini pia mzee uliyejaa mafaili ya wasanii wote Tanzania. Hata faili la Diamond Platnumz unalo Mr. Pimbi. Ni aje Pimbi?
Salamu yetu kwanza ni we DJ, ongeza sauti ya redio. Senseme na lumbe mama, senseme. Senseme na malu. Hatari mzee ndugu yangu.
Ngoma hilo.
Senseme malumbe mama, senseme. We DJ, ongeza sauti ya redio. Hatari mzee baba.
Bwana vijana,
Salamu yetu. Hiyo ndio salamu yetu. Kwanza tunamuomba DJ ongeza sauti ya redio, acha kutubania.
Mambo ya sensema.
Sensema na malumbe mama, sensema. We DJ, ongeza sauti ya redio. Sensema malumbe mama, sensema. Hatari lo dude baba.
Goma limefika kwa mwenyewe, mzee wa fact mwenyewe.
Goma limefika kwa mzee wa fact.
Umelipokea vyema?
Nimelipokea. Mimi siku zote ukiona nimeishobokea nyimbo, basi ujue ni nyimbo kwelikweli. Niliwahi kuishobokea Nitongoze na nikaikadiria wimbo wa Nitongoze utafika mbali. Na sasa nimeishobokea Sensema inafika mbali.
Uliona mapema kabisa.
Kwani Rayvanny ametoa nyimbo ngapi? Umeziona nimezishobokea?
Hapana.
Ila ukiona nimeshobokea nyimbo ujue hili ni dude hili.
Dude lenyewe hilo.
Senseme malumbe mama, sensema ni bonge la dude. Kiukweli kwanza moja ya vitu ambavyo vimenifurahisha ni combination ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Ni moja ya combination kubwa sana, ni moja ya combination kubwa sana. Kwa hiyo watu wamesubiri zaidi ya miaka 4.
Walisubiri sana.
Miaka 4 watu wanasubiri kolabo ya Harmonize pamoja na Rayvanny miaka 4.
Kwamba je, itakuja itokee ama ndo basi tena?
Watu wamekaa na kiu mpaka basi.
Watu wamekaa na kiu mpaka makoo yanakauka, wanasubiri Sensema.
Tangu kipindi kile cha Paranawe.
Tangu Paranawe mpaka sasa. Kwa hivyo ni collab ambayo to be honest watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa hamu, lakini pia kila mtu alikuwa anasubiri kuona namna gani ambavyo Harmonize pamoja na Rayvanny namna ambavyo wamefanya katika nyimbo yao, wamefanya vizuri, wamefanya vibaya. Kwa hiyo shauku ilikuwa ni kubwa sana. Na mimi nikwambie, tangu ulimwengu wa Bongo Flava umeumbwa. Tangu ulimwengu wa Bongo Flava umeumbwa.
Tangu ulimwengu wa Bongo Flava uumbwe.
Umeumbwa. Hii ndio kolabo bora. Tangu ulimwengu wa Bongo Flava umeumbwa, hii ndio kolabo bora, haijawahi kutokea.
Sema hiyo.
Ukiona wimbo watu wanasubiri, wanasubiri mwaka wa kwanza, wanasubiri mwaka wa pili, wanasubiri mwaka wa tatu, wanasubiri mwaka wa nne. Ogopa. Miaka 4 mashabiki wa Harmonize na Rayvanny na ulimwengu kwa ujumla wamekuwa wakisubiri kwa miaka 4. Sasa wewe unafikiri hao watu wanaosubiri miaka 4 watasubiri kwa wasanii wasiokuwa na kitu?
Hapana.
Wanasubiri kwa sababu wana uhakika na mziki ambao Harmonize pamoja na Rayvanny watautengeneza. Sasa Sensema imekuwa ni talk of the town. Sensema ni talk of the town.
Sensema ndo talk of the town.
Talk of the town, unafikiri kuna nini? Ni Sensema. Maana kuna wengine wameona ndo mserereko na wenyewe wanataka wapitie kiki humo humo kwenye Sensema.
Kwani kuna watu wanatafuta kiki hapo?
Wengi. Mziki ushabuma, naona sasa ngoja sasa nitafute mserereko kwenye Sensema. Ndugu yenu Baddest anatafuta kiki kwenye Sensema. Oh, wimbo wangu. Hivi unajua mtu mwenye wimbo wewe? Unamjua mtu mwenye wimbo? Mtu anayemiliki wimbo binafsi ni wa kwako, unamjua?
Vijana wameachia goma ambalo sio lao.
Wimbo ni wa kwako, si ukashtaki, si uende? Chombo cha kinachosimamia sanaa si kipo? Wimbo si wa kwako, si ukashtaki? Baddest alipewa kolabo. Hiyo ndio hali halisi. Ile idea ilikuwa ni Esukizi. Akamwita Rayvanny, Rayvanny akadondosha madude. Rayvanny akamtafuta Baddest naye aweke madude yake. Baadaye Baddest akawa anajivuta kwenye ufanyaji wa kazi.
Alikuwa yani mwamba mzito.
Akawa mzito kwenye kufanya hii kazi. Sasa wakina Rayvanny wakaona watasubiri mpaka lini? Harmonize akaja akalisikia lile dude. Akasema, Konde akasikia lile dude akasema jamani, msiniache kwenye hii ngoma.
Konde huyo.
Kwenye hii ngoma msiniache.
Mzee wa hawaniwezi.
Mzee wa kukohoa akasema Chui usiniache kwenye lile dude. Wakati huo Chui akichungulia, Baddest anajivutavuta kufanya kumaliza wimbo. Akaona usinitanie. Piga chini Baddest, weka Konde Boy. Sasa Baddest kashasikia Konde Boy kafanya, ndo anakuja, oh, wimbo vipi? Sijui nini. Kaa huko. Idea sio ya kwako. Producer mwenyewe kathibitisha idea sio ya kwako. Unang'ang'ania vitu gani? Producer aliye produce wimbo kathibitisha idea ni ya kwake, sio ya Baddest. Wewe Baddest unang'ang'ania vitu gani hapa?
Wewe jamaa king'ang'a huyo.
King'ang'anizi kama yule zuu king'ang'anizi.
Nimeona mle ndani bwana, namna Rayvanny ambaye ndo mwenye ngoma alivyopita mle ndani, anasema kwamba hakunaga Mwaisa mshamba.
Hakunaga Mwaisa mshamba. Mimi hakuna kipande nilichokipenda kama we DJ ongeza sauti ya redio hapo. Yani hapo, yani Konde Boy pamoja na Rayvanny wamenimaliza hapo tu. Kikipigwa tu hicho kipande, unasimama popote ulipo.
Nimeona Rayvanny ameweka kwenye Insta story anasema kwamba mwanangu Makonde humu ndani tumeua. Hili ni bomu. Walilokuwa wakisubiri watu lilipuke ndo limelipuka sasa hivi.
Kwanza liko trending number 1.
Imeshafika namba 1.
Tayari muda mrefu. Iko trending namba 1. Umeelewa? Na wimbo unafanya vizuri. Hata ukiangalia views zake zimepanda, ziko juu. Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli nimefurahi na nina imani wale mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Rayvanny ambao walikuwa wanasubiria huu wimbo kwa hamu watakuwa wametuliza kiu yao vizuri kabisa, kwa sababu huu ni moja ya wimbo bora kabisa, wimbo mzuri. Mimi nimepita pita kwenye makumbi ya starehe ndugu yangu tangu jana usiku wimbo unaachiwa. Watu wanafanya kumwambia DJ, wewe DJ ongeza sauti. Hey, unatubania DJ, ongeza sauti.
Maklabu huko.
Kwenye maklabu huko. DJ hata kutubania, ongeza sauti, speaker zitoboke hizo.
We DJ, ongeza sauti ya redio.
Unaona kuna jamaa mmoja amecomment anasema kwamba bwana, hii ngoma ni kelele tu humu ndani, hamna walichoimba kijana humu.
Huyu anasijua kelele huyo. Anasijua kelele.
Comment hizo bwana, ngoma ina kelele nyingi.
Sasa kama ni kelele na singeli atasema nini? Maka hii ngoma anasema kelele, akiimbiwa singeli huyu anasema huu wimbo ni kelele. Ukiimbiwa singeli utasema kitu gani? Anaimbiwa singeli utasema kitu gani?
Labda unadhani hii ngoma asingekaa Harmonize humu ndani, ngoma lingekuwa la aina gani? Yaani kwamba angefanya Rayvanny na mwanamuziki mwingine kabisa tofauti na Harmonize.
Bado idea ni nzuri. Idea ni nzuri, wimbo ni mzuri. Lakini sio kila wimbo akisimama mtu fulani anafanya vizuri. Hizi ni nyimbo ambazo Harmonize anafiti. Hizi ni nyimbo ambazo Rayvanny anafiti katika hizi nyimbo. Kwa hiyo wamekutana wote ambao kila mmoja anafiti katika staili ya uimbaji huu. Na ukiangalia kama umemsikiliza Rayvanny, kama umemsikiliza Harmonize, hakuna aliyemfunika mwenzake.
Pimbi.
Mimi nakwambia, mimi nimesikiliza. Nasikiliza verse ya Rayvanny. Naenda nasikiliza verse ya Harmonize. Nakosa majibu.
Hakuna aliyemchezesha mwenzake humo.
Mimi sijaona aliyemchezesha mwenzie, sijaona.
Kana kwamba chui kachezea humo.
Hapana, wote wamepambana. Yaani wote wamepambana. Kama ngoma draw ni ngoma draw hii. Yaani hii ngoma ni draw. Hakuna bingwa.
Kwa nini Rayvanny ndo amemaliza?
Kumaliza
Yaani mwisho amesikika Rayvanny ndo anamaliza. Harmonize kaonekana, Harmonize kasikika katikati, mwishoni kamaliza Rayvanny.
Lakini Rayvanny, Harmonize pia alisikika mwanzoni kama ulimsikia.
Vile vionjo vionjo vile.
Vionjo vionjo vile tunasema intro alifanya Harmonize na Rayvanny yeye akafanya outro. Kwa hiyo waligawana nyakati kwamba bana, mimi nitapiga intro, wewe utapiga outro. Nitapiga verse ya kwanza, utapiga verse ya pili, chorus tunamwachia Istukizi Mnyamwezi.
Labda Mr. Pimbi, unawaambia nini wasanii wengine ambao bado wapo studio wanatarajia kuachia ngoma? Wakati huo goma la Sensema liko hewani. Karibu.
Huu ni muda wa kutafuta diklopa. Ni muda wa kutafuta diklopa. Wasanii nawaambieni mapema, huu ni muda, kaeni na diklopa zikae hapa.
Wasanii.
Make vichwa vitawauma. Kwa hili goma la Sensema, wakae na diklopa hapa.
Wasanii gani sasa hao?
Wote wasanii wa Bongo Flava wakae na diklopa hapa. Lakini popote watakapokuwa wamekaa, wahakikishe ndoo za maji zipo karibu, kwa sababu watazimia, wewe unamwagiwa maji.
Hili goma linaenda kuzimisha watu.
Linaenda kuzimisha watu hili goma.
Kuna wasanii wabishi hawajali kwamba kuna ngoma ya Sensema hapa.
Na nasisitiza, kama kuna msanii anajipenda na anapenda mziki wake, tafadhalini katika nyakati hizi ambazo Sensema imetawala, msitoe nyimbo zenu. Kwanza sio vinyimbo, vinyimbo vyenu, vijinyimbo, msitoe vijinyimbo vyenu, wekeni huko kabatini. Subirini kwanza zama za Sensema, Konde Boy na Rayvanny wamalize nyakati zao ndio mweke. Jamani, zingatia diklopa hata kwenye mfuko wa shati hapa. Diklopa, tembeeni nazo na maji ya kunywa. Tembea na diklopa popote pale ulipo. Kichwa kitakuuma. We DJ, ongeza sauti ya redio. Sensema malembe mama, sensema. Hii hatari baba.
Lakini Big ameona hii ngoma.
Nani?
Big.
Mwenyewe nimeambiwa ana diklopa huko alipo. Ana diklopa nani? Kalipita. Kalipita na diklopa ndani kwake.
Big.
Kalipita anatembea na diklopa, sio mchezo.
Big Lion.
Anatembea na diklopa. Kila likipigwa Sensema diklopa anameza.
Yule ni mkubwa wao yule.
Nani? Mbona anatembea na diklopa kama ni mkubwa wao?
Kuna wasanii wengine walitangaza kwamba wana collab na wasanii kutoka Marekani.
Watulie, huu ni nyakati za Harmonize na Rayvanny jamani, nishasema hizi nyakati ni za Harmonize pamoja na Rayvanny. Hakuna namna, kama kuna msanii hajipendi, kama kuna msanii anataka wimbo wake uishie Ubungo tu hapo, toa wimbo wako.
Kama kuna msanii,
Kama kuna msanii anataka wimbo wake uishie Ubungo tu hapo, toa wimbo wako.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.